Tunasema hawadanganyi kwa sababu vingine wametaja majina na majina yaliyotajwa yamejirudia rudia. Sitataja majina, lakini hawa watoto tutakuja kuwasaidia kwa sababu ninaamini ni wa maeneo ya karibu. Teresia atanisaidia kuwapata. Dodoma tukuweza, tulikuwa mbali, lakini hapa mimi nitahakikisha nafuatilia tuweze kuwasaidia. Huyu amebakwa na mjomba wake, alibakwa na kufanyiwa ukatili wa kijinsia na babake. Usome majina, wewe funga macho mwanangu. Huyu fulani bin fulani nilimwona anabakwa na mkaka. Nenda. Fulani kila siku anapigwa nyumbani kwao, kila siku. Na hii karatasi imemtaja huyu mtoto, sio moja, ziko tatu, zimeandikwa na watoto watatu tofauti. Kuna mtoto anayepigwa kila siku nyumbani kwao. Mwenzangu anasoma darasa la 4, alibakwa akaambiwa asiseme. Mimi niliona, ndio kasema kwenye karatasi. Ukatili wa kingono, fulani na fulani waliitwa wakapewa pipi wakafanyiwa kitendo cha ulawiti. Na hapa majina yaliyotaja ni ya wavulana, fulani na fulani waliitwa wakaenda kuchukua pipi. Mimi fulani bin fulani kajitaja na jina lake. Niliwahi kumwona mwenzangu analawitiwa shuleni na mwanafunzi wa darasa la 5. Kama mwanafunzi wa niliwaambieni na darasa la kwanza tunaona wako salama. Nilisema watoto wakirudi tujue wamecheza michezo gani, wanacheza na nani, marafiki zao kina nani. Nilisema sikusema? Sasa huyu wa darasa la 5 ameonekana akilawitiwa, akimlawiti mwenzake. Na unafikiri wa darasa la 5 anaenda kumlawiti wa form 4? Anaenda kwa chini yake, si ndio? Rafiki yangu alibakwa na baba yake, na rafiki yangu huyu anaitwa fulani bin fulani, alibakwa na baba yake. Karudia. Nadhani nimeona hapo anasema baba mtulinde msitubake. Katika uhalisia mwenye kibakio ni nani? Mwanaume ndio mwenye kibakio. Kwa hiyo vikija haya mashtaka, ingawa mwanzo tuliongea mpaka kuhusu wanawake, lakini haya mashtaka baba, kina baba, kina kaka, tuyasikilize, yanatuhusu zaidi. Fulani anashikwa na baba matako, anashikwa na baba matako. Huyu ni ndugu yake. Kwa hiyo ametaja baba anamshika matako, ina maana ameogopa kumwambia mama, si ndio? Ameamua kutuambia kwa njia ya kalamu. Wamama tukae, nilisema mwanzo, tukae tuongee na watoto wetu. Inawezekana kabisa anayemfanyia ukatili yuko hapo hapo. Ukiwa rafiki wa mtoto atasema hello, fulani alikuwa anasoma shule fulani, aliwahi kubakwa. Na huyu aliyeshika hii karatasi nilimuuliza kwa sababu alikuwa anaandika. Nikamwambia baada ya hapo, akasema anabakwa kila siku, imekuwa ndio kama mchezo. Wazazi wake akanambia wapo na wapo hapa hapa Teresia, hii nitanani kwa sababu ninahitaji pia kulifanyia kazi kwa vile wako hapa hapa mtaani kwako. Nilimwona fulani binti akishikwa manyonyo huko mtaani, anashikwa manyonyo. Fulani bini fulani kajitaja jina lake. Nilimuona binti fulani ametaja wasichana wawili, wasichana wawili wakifanyana, wasichana wawili, majina haya hapa. Nimeona wasichana wawili wakifanyana. Niliwaambieni mwanzo kuwa hatuongei kuhusu wa baba tu, wasagaji wanaanzia umri wa huku huku chini. Sasa huyu mwanafunzi kama kawataja wenzie aliyowaona, mnafikiri kawataja mashangazi wa mtaani? Ni watoto wetu wa huku huku shuleni. Fulani alibakwa. Huyu fulani aliyetajwa ametajwa kwenye makaratasi matatu, tumechukua moja. Fulani alifanyiwa ukatili wa kijinsia, hapo amemtaja jina, lakini kwingine wamemtaja na ni binti aliwahi kulawitiwa na kubakwa. Kuna karatasi imebaki kule. Huyu huyu jina limejirudia tena, aliambiwa nipake mafuta, akampaka, akashika ukuta, na ni msichana, jina lake limejirudia. Kuna watu wawili kwa Pamoja wamemtaja mtoto mmoja ambaye anachomwa na spoku. Pale niliwaambieni kama utani, wazazi msituchome na spoku, lakini watoto wawili tofauti wameandika kwamba mwenzao anapigwa, anaadhibiwa kwa kuchomwa na spoku, spoku ya baskeli, si ndio? Anayefanya hivi ni nani? Mzazi, si ndio? Inawezekana tuna stress zetu za maisha, lakini mpaka kumchoma mtoto na spoku za baiskeli ni mbaya sana, sawa? Kwa hiyo kwenye summary, ukatili ulioongoza ni wa ulawiti kwa wa kike na wa kiume, kisha ubakaji kwa watoto wa kike. Kwa ufupi, ukatili wa kingono ndio uliotamalaki kwenye maeneo yetu na kauli kutoka kwa watoto wetu. Ukatili wa kimwili ni huyu ambaye anapigwa sana, ambaye watatu wamemwandika, na anayechomwa na spoku ameandikwa na wawili. Na bahati nzuri walinionyesha huyu anayechomwa na spoku. Wazazi, ni kweli watoto hawasikii, lakini hawasikii kiasi cha kuwaachia wabakwe, walawitiwe, wachomwe na spoku, wapigwe kila siku mpaka wenzao washtaki kwamba fulani anapigwa kila siku.